Mungu linajitosheleza. Kama unanielewa sema amen.
Amina.
Sasa lakini leo, kwa nini leo uharibifu mkubwa umesimama mahali ambapo chukizo la uharibifu limesimama mahali ambapo sio pake? Kwa sababu nabii huyo anakuja anasimama, mnaniona mimi nimevaa modo hapa. Ndiko neno la Mungu linasema tumewekwa huru. Tumewekwa nini? Huko anajirusha rusha, huko anavutavuta, tumewekwa nini? Tumewekwa huru, sema yes. Sasa Mungu anashangaa, hii ni njia yangu. Kwa sababu kwenye kila unalolifanya, kamata hii itakusaidia. Kwenye kila unalolifanya la kimungu, hakikisha alitoki nje ya mstari wa pambizo, yaani neno la Mungu.
Amina.
Neno la Mungu linasemaje? Usifuatishe namna yoyote ya ulimwengu huu, usifuatishe.
Amina. Amen.
Yaani unaposimama kwenye platform ya Mungu, acha kabisa kufuatisha namna yoyote ya ulimwengu huu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa mtu mwingine anaanza kuonyesha kwamba unajua, na Biblia inasema atakaye kuwa rafiki wa dunia anatafuta kuwa adui wa nani?
Wa Mungu.
Adui wa Mungu. Kutafuta namna yote kwamba watu wote wanifurahie, watu wote wanikubali, watu wote waseme yani fulani anaga shida, yani kwenye injili yake anaga shida, amebalance mambo yote. What does it mean? Unatafuta kuwa adui wa nani? Adui wa Mungu, kwa sababu kwenye ulimwengu huku utapata sifa. Kwenye ulimwengu huku atasema, oh, nabii fulani kwa kweli anapenda mahubiri yake, ana uhuru wa mavazi. Yaani pale kanisani hata tunagonga tu praise Jesus ya tunagonga tu namna hiyo. Yaani pale kanisani sisi kuna sawa na wanamuziki wanakuja tu ana perform anagonga nini. Yaani kanisa letu love. Okay. Hiyo ni kwa namna yenu, mnatengeneza urafiki na dunia, lakini mnatengeneza uadui na nani?
Na Mungu.
Uadui na Mungu. Na namna ya uadui na Mungu anasema hautafika uendako. Namna Mungu huwa hana shida. Mungu wale watu walipomwasi na kumnung'unikia jangwani, aliwaambia neno moja tu, hamtaingia kule mwendako.